Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nikwambia mimi kazi yangu ni kuchambua, nyinyi kazi yangu ni kuanalyze vitu. Vitu ambao naona is necessary to analyze. Ambao si necessary na wacha. Kwa sababu hii mambo ya tax, tax, tax Kenya imeruka mpango bana. Mpaka the President of Republic of Kenya called Dr. William Samoei Ruto amesema Kenyatta family walipe tax, Moi family walipe tax. Kwa sababu anasema hawa watu walipe tax na security wako nao kila mahali, shamba zao zote inachungwa na GSU, ng'ombe zao inachungwa na GSU, kuku zao inachungwa na GSU, choo zao inachungwa na GSU, so walipe tax. So mama ya taifa, mama ya nchi, Mama Ngina Kenyatta jana alijitokelezea kwa kanisa akasema tax lazima watu walipe. Wale ambao kuna uwezo kulipa tax wanalipa tax, wana uwezo kulipa tax walipi tax. Na kama mtu alipi tax na property zake anafaa iuzwe kisheria. Sheria iko na nchi iko na sheria yake ya kulokota tax, nchi iko na sheria yake kwa wale ambao walipi tax. Alisema si mambo ya kuenda kanisa kuongea juu yake, si mambo ya kuenda kwa rally kuongea juu yake. Anasema kila kitu iko na sheria zake ya kuangaliwe. So mambo ya taifa aliongea juu ya hayo, akasema bila inatakikana na akasema bila inatakikana watu afanye. So kitu iko, kuna list hapa ambao unaonyesha property ambao ya family ya Mama Ngina Kenyatta. Hiyo list iko 48 property, na hiyo 48 property ni 3.3 trillion, na hiyo trillion hiyo ni pesa, alafu maaskari nachunga ni 800 and something ambao wanachunga hizo maproperty. So mama, lipa tax kama ulipi. Kama unalipa tax, onyesha prove unalipa tax. So mama alijitetea akakuja kuongea, nataka usikie vile mama alisema. No, we pia uanalyze kwa sababu kila mtu ako na right kujitetea, kila mtu ako na right kupewa uwezo kusikizwa. So tulisikiza mama, tusikie vile mama anasema kuhusiana na hiyo maneno. We mwenyewe utaamua. Lakini mama, kama ulipi tax, lipa tax. Hakuna kubembelezana. Raundini kulipa tax, lipa tax. Yes. Mimi sioni wale ambao nakutetea hapa, na we ni trillionaire. Hata umeshapita bilionea, uko trillionaire. So sasa msikizeni mama hapo. Mwambie alipe tax kama alipi tax. Full stop.
Wanatakiwa kulipa. Lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa, si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko, hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli, na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina na makampuni. Walipe, si, walipe, walipe, walipe nini hii hiyo. Babu, Father Babu alikuja kwangu na akaniuliza niwasaidie kujenga kanisa, na akanionyesha ile kanisa ilikuwa hapa ya matope, na mimi nikamwambia tutasaidiana, na nikauliza marafiki wangu na tukaendesha kazi hiyo.